Na leo basi tumeweza kukuandalia yale ambayo tunayatarajia kutikisa kiburudani kwa mwaka huu hapa wa 2022. Hii hapa ya kwanza ni albamu ya Diamond Platnumz. Na kumbuka hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana mwimbaji kutoka WCB Wasafi Diamond Platnumz amesema kwamba albamu yake bwana ipo mbioni kutoka na itakuwa ni nyimbo 12, ingawa basi atalazimika kuachia EP kwanza kutokana tuna kwamba mkononi yuko na nyimbo ya 51 ambako zimeshakamilika tayari. So itakuwa ni albamu ya 4 kwa Diamond Platnumz baada ile ya kwanza kabisa ambayo ilifahamika ya Kwa Mwambie ambako ilitoka bwana mwaka 2010, lakini Lala Salama ilitoka mwaka 2012 na A Boy from Tandale ambayo ilitoka mwaka 2018. So unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz yuko mbioni kuweza basi kutuachia album ambako itakuwa ni nyimbo 12, lakini pia ataweza basi kuachia EP kwanza kutokana tuna kwamba mkononi mwake yuko na ngoma 51 ambazo tayari basi ziko tayari kabisa kuweza kuachiliwa. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz mara zote amekuwa akitoa hit songs, lakini mara zote amekuwa basi akiendelea kufanya kazi usiku na mchana, lakini pia ameendelea kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kukua zaidi na zaidi kimataifa kutokana tuna kwamba ameendelea kutoa hit songs, ameendelea basi kushirikishwa na kushirikiana na wasanii wakubwa zaidi duniani. Ameweza kushirikiana na Rick Ross, ameweza kushirikiana na wasanii wakubwa zaidi na zaidi ambao wengi tumeweza kuwafahamu. Na ngoma zao basi zimeendelea kutrend kutokana tuna kwamba wao wamekuwa ni mastaa wakubwa duniani. So pindi ambapo wanaweza kushirikishwa na msanii mkubwa pia kutoka Tanzania au kutoka Afrika, so Afrika au Tanzania kwa ujumla anaendelea kujulikana zaidi na zaidi kutokana tena kwamba ameweza kushirikiana na watu wakubwa ambao wanafanya mziki, lakini pia watu wakubwa ambao wameendelea kuwa katika game kwa muda mrefu, pia wameweza kutengeneza fan base kubwa haya kuliko wao. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diamond mara zote amekuwa basi akiendelea kutoa jitihada zake za nguvu, ameendelea basi kutoa a big support kwa wasanii wenzake, lakini pia hata kwake hivyo hivyo kwa kuweza basi kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kupepea, kuendelea kukua zaidi na zaidi, na ndio maana basi yuko mbioni basi kuachia albamu yake ya 4 ambayo basi mashabiki zake, watu ambao wanamsupport, watu ambao wanaendelea kumpenda, kumfuatilia, waweze basi kuonyesha ile big support kwa kuweza basi kuipokea kwa nguvu zote albamu hii hapa ambayo inatarajia kuwa na nyimbo 12. So watu ambao wanaendelea basi kumpenda Diamond Platnumz wakae tayari, wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kutayarisha masikio yao basi waweze kusikiliza hiyo album ambayo inatarajiwa kutoka. So ilikuwa kuna tetesi kwamba ilibidi itoke toka mwaka jana, lakini kutokana tuna mambo kwamba Diamond ni mtu mkubwa, so ilibidi wapate ile preparation kubwa zaidi na preparation nzuri ili waweze basi kufanya album hii hapa iweze kutake attention za watu, kutokana tuna amekuwa ni star na amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri kupitia Bongo Flava, amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. So kitu kikubwa zaidi ni kuweza basi kufanya taratibu au kuweza kufanya mambo mazuri, ambapo basi siku ambako watakuja kuweza kuiachia hii hapa album iweze basi kuonyesha kwamba hii hapa ni album ambayo iliweza kukaa chini ikapikwa ikafanyiwa mambo mazuri ikaonyeshwa basi umakini wa hali juu, ili basi iweze kuchanganywa basi ni ngoma zipi ambazo zitaweza kukaa katika album na ni ngoma zipi basi zitaweza kukaa katika EP, ili basi mashabiki na watu ambao wanapenda muziki wa Diamond Platnumz, watu ambao wanaendelea kumuonyesha support, watu ambao wanaendelea kumpenda, waweze basi kupata vitu vizuri kutoka kwake, kutokana tuna mara zote Diamond Platnumz amekuwa ni chaguo namba moja kwa Watanzania, amekuwa ni chaguo pendwa, amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kufuatiliwa sana sana sana. Hata ukiangalia katika Instagram yake Tanzania kwamba yeye ndio mtu ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi, na hata ukiangalia katika YouTube pia yeye anaongoza kutokana tuna amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kupata big support kwa watu ambao mara zote wamekuwa wakimpenda. Na utakumbuka kwamba kwa mwaka jana basi wasanii ambao waliweza kutikisa kwa kuweza kuachia album ni kuna Lady Jaydee, kuna Ali Kiba, kuna kina Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Weusi, kuna Stamina, kuna Mbosso, kuna Best Nasto, Stereo, Rapture, Dogo Janja na wengineo wao kibao ambao waliweza basi kuachia album. Lakini pia Namba mbili basi ambayo tunaweza kuyatarajia kutikisa kiburudani kwa mwaka huu hapa wa 2022 ni tour ya Nandy Marekani. Bwana na Nandy tayari bwana ameweka wazi basi kwamba ataanza ziara yake ya kimuziki huko Marekani Machi hadi April mwaka huu hapa wa mwaka 2022. Mapema mwaka 2020 mwimbaji huyu hapa basi aliweza kutangaza ziara yake ambako aliipa jina la Nandy USA Tour ya mwaka 2020 ambao basi ingeanza Mei 22 hadi Juni 20 ya mwaka 2020, lakini alilazimika basi kuifuatilia mbali kutokana tu na kufuatia basi kwa mlipuko wa virusi vya corona. So utakumbuka bwana, mwaka jana msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waliungana na wasanii wengine wakubwa kabisa kama kina Wizkid, Burna Boy, Yemi Alade, Tiwa Savage kutoa burudani nchini humo hapo. So Nandy bwana sasa hivi mwaka huu hapa ndio mwaka wake basi wa kufanya hiyo tour huko nchini Marekani ambako inatarajiwa kuanza basi siku za karibuni, nikizungumzia Machi hadi April mwaka huu hapa. So tuweze basi wale mashabiki wa Nandy wakae tayari, wakae mkao wa kula ili waweze basi kuisikiliza au kuweza basi kuifuatilia hiyo tour ya Nandy huko nchini Marekani na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa Nandy pia amekuwa ni msanii kutoka Tanzania, mara zote amekuwa akiendelea kutoa hit songs na pia ameweza basi kutengeneza fan base kubwa kutokana na mara zote amekuwa akiendelea kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi na zaidi. Lakini pia ambao tunaweza kuyatarajia kutikisa kwa burudani mwaka huu hapa wa 2022 ni Serengeti Music Festival. Hivi karibuni bwana alikuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa basi alifanya uteuzi wa wajumbe 12 wa kamati ya tamasha la Serengeti Music Festival ambalo lilifanyika mwaka jana Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Kamati hiyo hapa basi itasaidia basi kuratibu basi tamasha hilo hapo la kitaifa lenye dhima ya basi ya kuwaleta wasanii pamoja, ikiwa basi ni muunganiko wa tukio la kimkakati basi la sekta za sanaa na utalii katika kuitangaza nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Kumbuke kwamba kwa mwaka jana bwana tamasha hilo hapo liliwakutanisha basi wasanii zaidi ya 70 katika jukwaa moja, lakini pia wanafunzi wa vyuo vikuu walipata fursa ya kuweza kukutana na watu maarufu, kupiga story, kupiga pictures, lakini pia kuweza kushiriki katika matamasha hayo hapo ambayo yaliweza kufanyika Dodoma pamoja na Dar es Salaam. So mwaka huu hapa pia ambayo inaweza kutarajiwa kutikisa ni kwamba iwapo Serengeti Music Festival, lakini pia tour ya mwanadada Nandy huko nchini Marekani, lakini pia albamu ya Diamond Platnumz ambako inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. So unaweza basi kuona tutarajie basi mambo makubwa hayo hapo matatu kutoka Tanzania kwa mwaka huu hapa wa 2022, mwaka mpya kabisa, mwaka ambapo ni mwaka wa mafanikio. Watu wengi sana wamefanya kwamba mwaka huu hapa wanataka kubadilika kutoka stage moja mpaka stage nyingine na vitu kama hivyo hapo. So mwaka wako huu hapa wa 2022 kama kitu ambako hujawahi kukifanya mwaka 2021, basi make sure kwamba juu chini, in any means basi unafanya mwaka huu hapa kuwa ni mwaka wako wa mafanikio, mwaka wako wa mabadiliko na vitu kama hivyo hapo. Tunakuwa hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima hadi wakati mwingine. Bye bye.